Ambapo mwanzo ilisema itakiwa majengo mangapi?
Mwanzo ilipokuja milioni 700, tulipofanya mahesabu tukaona matano tungeweza matano, maana nusu tungemaliza.
Naomba kuuliza
Kwa hiyo ndio.
mkuu wa mkoa, wewe ndio ulikuwa unasimamia jukumu la ujenzi wa kituo cha afya Nduruma. Pale tulipeleka kiasi gani?
Milioni 500.
Milioni 500 kituo cha afya Nduruma.
Tujenga kila kitu.
Mmejenga kila kitu. Maana nazungumza hivyo mimi, sawa, nimesimamia ujenzi wa vituo vilivyokamilika 440 na ngapi? Na tatu. Mkoa huu wa Arusha tulipeleka milioni 500 kituo cha afya cha Nduruma na Usa River. Ukienda Usa River pale, tena Usa River tulipeleka milioni 400. Kituo cha afya cha River, Usa River. Majengo mangapi? Matano yamekamilika. Okay, nyie mmeongeza jengo moja. Lakini nyie mmepokea milioni 700. Nilitarajia kwamba hapa nyinyi milioni 700 kila kitu kingeisha, lakini kila kitu hapa hakuna. Ukiachia lile pale jengo la OPD, jengo hili kila kitu ndani bado, jengo hili epoxy material bado, majengo yote hawa watumishi ambao mnaweka hapo watafanyaje kazi katika mazingira kama haya? Hawa watumishi wako hapa, lengo ni kwamba mazingira yaboreshwe waweze kutoa huduma vizuri kwa wananchi. Tumepeleka hapa milioni 700, a sinking capital. Mkurugenzi, naomba niseme mimi sijaridhishwa kabisa na utendaji wenu wote. Naomba niwaambie ukweli. Na mkurugenzi, tatizo wewe mkurugenzi ni mpole sana wewe. Naomba nikwambie mkurugenzi ni mpole sana, itakukosti. Haya mambo yasingetokea hivi. Haiwezekani unapeleka milioni 700 alafu unakuta vitu kama hizi. Huu ni upuzi. Naomba niwaambie. Au tokeni nendeni mkatembelee, nendeni hata Waso huko, kituo huko Ngorongoro ndani. Nendeni mkaone kituo cha afya Waso ambao wako mbali kabisa kule Ngorongoro kule. Nendeni mkaangalie kituo cha afya cha Waso. Tumepeleka the same amount milioni 500. Tena watu wamepeleka milioni 500, nyinyi hapa milioni 700. Nendeni katika kituo cha afya cha Kambi ya Simba. Kipo Karatu. Ambao hivyo vituo ninavyozungumza mimi vyote nimetembelea kituo kwa kituo. Nendeni Kambi ya Simba mkakione kituo tupelekea fedha pale. Kimekuwa kituo cha mfano. Ninyi hapa ninapata 700 million then ninacheza. Naomba niwaambie hapa sijaridhika. Mkurugenzi na watu wako wote, kila mmoja mkurugenzi na watu wako wote wa idara, mlete statement ya kila mtu kujieleza kwangu. Kwa nini nisiwachukulie hatua? Kuwapa shilingi milioni 700 kituo hakijaisha. Kuanzia mkurugenzi, DMO, engineer, kamati yote, CMT, si ndio mnakaa mnashauriana vizuri? Kila mmoja alete barua ya kujieleza ofisini kwangu. Na leo ninapozungumza leo Jumaa ngapi leo? Leo Jumatano. By Jumatatu barua hizo zote ziwe zimenifikia ofisini kwangu zote. CMT yote, Council Management Team wote mlete barua. Alafu kuu ya wilaya, kaeni mjadili hii miradi hapa. Mkuu wa wilaya, simamia hii kazi. Ndio maana nimesema wakati mwingine kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikiingilia mnasema tunaingiliwa, kumbe kuna vitu vingine vya hovyo vinafanyika. Kuu, muangalie hii miradi ambayo nyinyi mnasimamia hapa. Mkurugenzi, tatizo wewe ni mpole sana. Ni mkurugenzi mzuri lakini sasa hivi umekuwa mpole sana. Ndio maana mambo yanakuelemea hivi. Alo, nataka maelezo yote Jumatatu yanifikie ofisini. Watu wote wakuu wa idara, kwa nini tusiwachukulie hatua? Na ikiwezekana hapa naomba niwaambie wakuu wote wa idara, ikiwezekana wote tutawavua wote madaraka. Tutaleta wengine wapya waje kusimamia hii halmashauri. Haiwezekani nafika kule hospitali ya wilaya kichefuchefu, nafika hapa ni kichefuchefu. Hawa angalia. Hawa watu wa afya kazi yao ni kwamba wanataka majengo haya miundombinu ikamilike, waweze kutoa huduma vizuri. Hivi mtu wa hapa akitoka akienda Nduruma pale kwa mwenzake, atoka hapa akute singine pale, pesa tupeleka hapa kituo cha afya Kaloleni pale. Uboreshaji, angalia miundombinu ya uboreshaji pa milioni 400 tu. Nyinyi nakuja hapa, mimi nakuja leo mpaka leo nakuta vumbi tu huko. Alafu site yenyewe iko dead site kabisa. Hakuna lolote.
Hata simu kuangalia kuingilia unaona hapa. Mkurugenzi na watu wako wote kesho natoa nani, nataka tena Jumatatu mbali. By Ijumaa nataka nipate maelezo yenu yote. Yatumwe ofisini kwangu wote niyapate by Ijumaa this week. Na maana kesho Alhamisi, Ijumaa nataka nipate maelezo. Haiwezekani. Kaa na kuu yako mjadili hii miradi inakuwaje. Ndio maana pale tumepeleka milioni 1.5 bilioni, wenzenu wamemaliza, ninyi mkadani tukaongeza milioni 300, afu leo mnaniambia hivi ulisema ngapi tuongeze ngapi tena? Ndio itaisha ile. Rudia ile statement yako ya mwanzo. Baada ya ile 1.5 tukaongeza 300 milioni, umesema ngapi ndio itaisha?
Rufaa 400 kukamilisha shughuli zote.
400. Are you serious? Ndio maana nikasema ninyi hapa hamjielewi. Tuna kila sababu kuisafisha hii halmashauri yote. Nataka maelezo ya kutosha yaliyoshiba. By Ijumaa nipate maelezo ya kila mtu utetezi wake, na kila mtu atapimwa kwa utetezi wake. Afisa mipango, mkurugenzi, DT, nani we DMO, wote, afisa manunuzi, wote nipate maelezo yenu.